Utukufu kwake Yesu.
I want us to open our Bibles in the book of John chapter number 6.
Nataka tuweze fungua Biblia zetu katika kitabu cha Yohana mlango wa 6.
John chapter number 6, from verses number 48.
Yohana mlango wa 6 kuanzia mstari wa 48.
Are you there?
Je, uko hapo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just open your Bible, whatever format you're having, either the digital one, but let me tell you one thing.
Fungua Biblia yako, haijalishi uko na gani, hata kama ni ya kidijitali, lakini wacha nikwambie kitu.
You can corrupt digital, but you cannot corrupt this original one.
Unaweza kuiharibu ya digital, lakini hii ya mwanzo hauwezi kuiharibu.
So, you must know one thing.
Kwa hivyo lazima ujue jambo moja.
Learn to have a solid Bible.
Jifunze kuwa na Biblia ya karatasi.
Ambia mwenzako Biblia ya karatasi. Wewe vijana, mimi naona nyinyi mnaanza kufanya hivi. Hatujui kama ni message unasoma ama ni Biblia.
I can see you're doing this way, young man. I don't know if it's a message you're reading or getting to the Bible.
Ama uko Google, ama uko Instagram, hatujui.
Whether you're in Google or Instagram, we do not know.
But have a solid Bible.
Lakini jifunze kuwa na Biblia ya karatasi.
Church, that is godly.
Kanisa, hiyo ni kiungu.
At some years, the trick of Satan is he wants all of us to go to digital so that the day he corrupts the system, you will have no Bible.
Ujanja wa shetani ni kwamba anataka wote tuende katika kidijitali, ndipo wakati ambapo ataharibu Biblia hautakuwa na chochote.
You know, if the system is corrupted, you can't read it.
Unajua wakati ambapo mtandao unaharibiwa hauwezi kuisoma.
So church,
Kwa hivyo kanisa,
have this solid Bible
kuwa na hii Biblia ya karatasi na ukuwe ukiisoma, sio tu kanisani, hata nyumbani.
and be reading it. Not only in church, even at home. John 6:48.
Yohana 6:48.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
I am the bread of life. Your fathers ate manna in the wilderness and are dead. This is the bread that comes down from heaven, so that one may eat of it and not die. I am the living bread that comes down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. And the bread that I give to my is my flesh, that I will give for life of the world. The Jews therefore argued amongst themselves, saying, How can this man give us his flesh to eat? Then Jesus said to them, Truly, truly, I say to you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Whosoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up in the last day. Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
before your presence we come to thank you for being our God.
katika uwepo wako tumekuja kukushukuru kwa kuwa Mungu wetu.
Thank you for talking to us.
Asante kwa kunena nasi.
Father, we are listening.
Baba, tunakusikiza.
You have an answer for every question.
Unajibu kwa kila swali.
We adore and bless you.
Tunakushujudu na kukubariki.
For in Jesus' name we have prayed, and the church say, and the church say, let's be seated in the presence of the King.
Thus says the Lord. Thus says the Lord. Hebu tuketi katika uwepo wake mfalme.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The scripture that we have just read
Andiko ambalo tumesoma ni andiko kuu.
is a great one. Today is our Lord's Table Sunday.
Na siku ya leo ni Jumapili ya meza ya Bwana.
And it is just amazing.
Na ni ya kupendeza.
For Jesus himself said,
Kwa sababu Yesu mwenyewe akasema,
Do this in remembrance of me.
fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
So Jesus knows that you and me are human.
Kwa hivyo Yesu anajua kwamba wewe na mimi ni binadamu
And we forget.
na tunasahau.
Somebody say, praise the Lord.
Praise the Lord.
Somebody say, we forget.
We forget.
And I want to tell you, if God did not put this forgetfulness in us,
Na nataka kukuambia kama Mungu angeweka hii hali ya kusahau ndani yetu,
I think some people will not be alive now.
nafikiria wengine hawangekuwa hai leo.
There are some things that have been done in your life that whenever you remember them, they make and cause you to be sad.
Kuna mambo ambayo umefanyiwa maishani mwako, wakati ambapo unayakumbuka yanasababisha wewe kukasirika na kuwa na moyo chini.
There are some things that have happened in your life, when you remember them, your heart is warm.
Kuna mambo mengine ambayo yamefanyika maishani mwako, unapoyakumbuka moyo wako unapata joto.
Today we read this wonderful scripture
Leo tunasoma andiko hii ya ajabu.
when Jesus was speaking to his disciples.
Wakati Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake.
I want you to see that scripture.
Nataka uweze kuona andiko hili.
Jesus originally had 72 disciples.
Hapo mwanzo Yesu alikuwa na wanafunzi 72.
And when he spoke these words, the Bible says, many of them turned away.
Aliponena maneno haya, Biblia inasema wengi wakarudi wakaenda mbali.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And when many turned away,
Wengi waliporudi kwa njia zao,
he remained only with the 12.
akabaki na 12.
And my scripture today is based on verses number 53.
Na andiko langu siku ya leo liko katika mstari wa 53.
Why do we have the Lord's table?
Je, kwa nini tunashiriki meza ya Bwana?
Why is Jesus so concerned about the Lord's table?
Kwa nini Yesu anahusika sana kuhusu meza ya Bwana?
Because the Lord's table is one of the things that will take place until the end.
Kwa sababu meza ya Bwana ni kitu ambacho kitazidi kutendeka mpaka mwisho.
It will not stop.
Haitakoma.
It is an ordinance that will live through generations.
Ni sherehe ambayo itaishi vizazi baada ya vizazi.
And what we have just read, Jesus is saying,
Na pale ambapo tumesoma, Yesu anasema
except you eat the flesh of the Son of Man
isipokuwa ukule mwili wa mwana wa Adamu
and drink his blood,
na ukunywe damu yake,
you have no life.
hauna uhai.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is something I want you to see.
Kuna kitu nataka uweze kukiona.
Anytime you eat anything,
Wakati wote ambapo unakula chochote,
it becomes part of you.
inakuwa sehemu yako.
Am I talking to a church?
Natumai naongelesha kanisa.
It becomes part of you.
Inaingia na kukua wewe ndani yako.
When Jesus says, you drink my blood,
Wakati Yesu anasema kunywa damu yangu,
the blood that you've drunk becomes part of your blood.
damu ambayo umekunywa inakuwa sehemu ya damu yako.
Somebody say, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is to speak to somebody who is here.
Hii ni kumwongelesha yule aliye hapa.
Somebody say, niko na damu ya Yesu.
Niko na damu ya Yesu.
We tuende.
Niko na damu ya Yesu.
Hey, that side, let's go church. We fanya hivi, sema, ndani yangu kuna damu ya Yesu. Because I have drunk his blood.
Kwa sababu nimekunywa damu yake.
So it becomes part of you.
Kwa hivyo inakuwa sehemu yako.
So this means that Jesus wants us to be like him.
Inamaanisha hivi, Yesu anataka tukue kama yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was a story the other day about an MP who died, and there was a woman who was claiming that that child was for that man.
Kuna hadithi ya mbunge ambaye alikufa hivi karibuni, alafu kukawa na mwanamke ambaye anasema kwamba huyu mtoto mwenye yako naye ni wa huyo jamaa.
Hello?
Hello?
And then the story says they had to do the DNA of the child to know whether this man really is the father.
Hadithi nasema ikabidi wafanye DNA ya huyu mtoto ili waweze kutambua kama kweli huyu mtoto ni wa huyu mzee.
What did they find out?
Wakapata nini?
What did they find out?
Walipata nini?
They found out that the child belongs to this man.
Wakapata kwamba huyu mtoto ni wa huyu jamaa.
So, all properties.
Kwa hivyo mali yote, all property, mali yote ya huyu jamaa,
Tuende kanisa. All properties of this man, this child will be inside.
huyu kijana atakuwa ndani.
So I want to speak to you because the blood of Jesus is in you. You have the DNA of Jesus inside you.
Na kuongelesha na kuambia, kwa sababu damu ya Yesu iko ndani yako, uko na DNA yake Yesu Kristo.
Sema hiyo. Because I have the DNA of Jesus,
Because I have the DNA of Jesus.
whatever Jesus did, I can do.
Yale ambayo Yesu alifanya nitafanya.
Tuende kanisa. Whatever Jesus did, I can do it.
Yote ambayo Yesu alifanya nina uwezo ya kuyafanya.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Why did Jesus want to mix our blood with his blood?
Kwa nini Yesu akataka kuunganisha damu yake na yetu?
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
Because our blood is evil blood.
Kwa sababu damu yetu ni damu ambayo ina uovu.
Nani amesha kusikia mtu anasema huyu anakuwa na damu mbaya?
Whatever had somebody say, nani anakuanga na damu mbaya?
Who has ever heard somebody say huyu anakuwa na damu mbaya sana?
This one, he has bad blood.
Let me tell you, once you are in Jesus, you don't have the Wakamba blood.
What?
You don't have the Wakisii blood, the Wamasai blood, the Karamojong blood. You have the blood of Jesus.
Wacha nikwambie, wakati ambapo unaokoka hauna damu ya Ukamba ama damu ya Wakisii, uko na damu yake Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
That's why it is important for you to declare to any disease and tell you, if Jesus did not have malaria, you are in the wrong house.
Ndio sababu inabidi uweze kutangazia kila ugonjwa, uambie ugonjwa kama Yesu hakuwa na malaria, malaria umeingia kwa nyumba ambayo sio yako.
If Jesus did not have these diseases, I will not have them.
Kama Yesu hakuwa na haya magonjwa sitakuwa nayo.
Am I talking to a living church?
Natumai naongelesha kanisa iliyo hai.
Why? Because my blood has been mixed with the blood of Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu damu yangu imeunganishwa na damu ya Yesu.
Praise the name of And so as a church, when we come to the Lord's table, this is a very powerful part of a Christian's life.
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama kanisa, unapokuja kwa meza ya Bwana, hii ni sehemu yenye nguvu katika maisha ya Mkristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want to speak to you very quickly on the benefits of the Lord's table.
Nataka kuongelesha kwa haraka kuhusu faida ya meza ya Bwana.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
And that's why Jesus says it in verses number 53. Truly, truly, I say to you, except you eat
Na
the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life.
ndio sababu Yesu anasema katika mstari wa 53 kwamba kweli kweli isipokuwa ule mwili wa mwana wa Mungu, mwana wa Adamu na kunywa damu yake hautakuwa na uhai.
Whosoever eats my blood and drinks, eats my flesh and drinks my blood has eternal life.
Yote ambaye anakula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua yeye.
And I will raise him. Praise the name of God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Point number one.
Jambo la kwanza, faida ya kwanza, tukufu kwake Yesu,
Benefit number one. Glory to Jesus. Is eternal life.
ni maisha ya milele.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
Did you notice one very powerful word in the book of Hebrews chapter number 10? I mean, Hebrews 13.
Sijui kama umetambua neno, sijui kama umewahi tambua neno ambalo liko na nguvu katika kitabu cha Waibrania mlango wa 13.
Hebrews chapter number 13 verses 10.
Waibrania 13 mstari wa 10.
What does it say?
Yasema nini?
It says something very powerful, which I would want you never to forget.
Inasema kitu chenye nguvu ambao singependa uwaisahau.
Hebrews 13:20, sorry.
Waibrania 13:20.
Hebrews 13:20.
Waibrania 13:20.
What raised Jesus from the grave?
Nini kilimfufua Yesu kutoka kaburini?
Hebrews 13:20.
Waibrania 13:20.
Jesus Christ was raised from the dead by the blood.
Yesu Kristo akafufuliwa kutoka kifoni kupitia damu.
Verses 20 says, now the God of peace who brought up our Lord Jesus from the dead, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant.
Aha, Biblia inatuambia kwamba Mungu mwenyewe alimfufua Yesu kutoka katika wafu kupitia damu ya agano ambayo haina mwisho.
I want to speak to somebody here and tell you, you will resurrect by the power of the blood.
Nataka kuongelesha mtu hapa na nikwambie kwamba utafufuka kupitia damu ya Yesu Kristo.
Let's go, church. You will resurrect by the power of the blood.
Utafufuka kupitia nguvu za damu.
So what does this mean?
Hii inamaanisha nini?
The scriptures just told us, Jesus says, my blood has, he has, you have eternal life.
Andiko limetuambia, Yesu anatuambia kwamba kupitia damu yangu mna uhai ama uzima wa milele.
That means you are connected to The real source of life.
Hiyo inamaanisha Mmeunganishwa na chanzo cha uhai.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Somebody say, I am connected to the real source of life.
Nimeunganishwa na chanzo kamilifu cha uhai.
I'm not hearing that voice in this church. I am connected to the real source of life.
Nimeunganishwa kwa chanzo kamilifu cha uhai.
And that's why Jesus had to say, do this in remembrance of me.
Na ndio sababu Yesu akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Keep on connecting.
Zidini kuunganishwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go, church.
Keep on connecting.
Keep on connecting.
Zidi kuunganishwa.
That's why Jesus is saying, do this as often and often. Remain connected to the source of life.
Na ndio sababu Yesu anasema fanyeni hii tena na tena, mkidumu katika kuunganishwa na chanzo cha uhai.
Why were the disciples of Jesus very successful in ministry?
Kwa nini wanafunzi wake Yesu waliweza kufaulu katika huduma?
Even after Jesus had gone,
Hata baada ya Yesu kuenda,
the Bible says they were meeting every day and breaking the bread.
Biblia inasema kwamba walikuwa wanakutana kila siku na kumega mkate.
Hello?
Hello?
Twende? They were meeting every day and breaking the bread and drinking blood.
They were meeting every day and breaking the bread. Wanakutana kila siku, wanamega mkate na kukunywa damu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That means they remained connected.
Hiyo inamaanisha kwamba walizidi kukaa katika kuunganishwa.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
As long as you are going to remain connected, you are safe.
Wakati ambapo utadumu tu katika kuunganishwa, uko salama.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
Shout to somebody, tell him or her, keep on connecting.
Ambia jirani yako, tukufu kwake Yesu.
Glory to Jesus. Number two, you are empowered to manifest the lifestyle of Jesus.
Jambo la pili, umepewa nguvu ya kudhihirisha maisha yake Kristo.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
This power is by the power of the blood.
Nguvu hii ni nguvu inayotokana na damu.
Am I talking to a living church?
Natumai naongelesha kanisa iliyo hai.
That means by us drinking the blood,
Hiyo inamaanisha kwa sisi kukunywa damu
we are empowered.
tunapewa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are empowered.
Tumetiwa nguvu.
Can I hear a loud voice in this house? I am empowered to manifest the lifestyle of Jesus.
I am empowered kudhihirisha maisha ya Kristo.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
So you cannot be able to manifest the life of Jesus unless you are empowered.
Kwa hivyo hauwezi kudhihirisha maisha yake Kristo isipokuwa tu upewe hiyo nguvu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
And that's why you see here Jesus is saying, you eat and you drink.
Na ndio sababu hapo unaona Yesu anasema mkule na mkunywe.
Hallelujah.
Haleluya.
You must eat, you must drink to remain alive.
Lazima ukule, lazima ukunywe kubaki kuwa uhai.
Ninaongea na watu. You must do what?
You must eat.
Hey, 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 mtaongea, mtaongea. Tuende kanisa. You must eat and you must drink to remain alive.
Lazima ule na unywe ili ubaki kuwa hai.
Here in front of us, we have the wine and we have the bread.
Mbele yetu hapa tuna divai na tuna mkate.
Physically, they are just bread and wine.
Kikawaida ni divai na mkate.
But in the heavenly places,
Lakini katika roho ya kibinguni,
twende ulimwengu wa kiroho,
in the heavenly places,
Jesus does not see it like that. He sees his own blood
Yesu haioni hivyo. Anaona damu yake mwenyewe
and he sees his own body.
na anaona mwili wake mwenyewe.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
What am I saying?
Nasema nini?
Once the blood of Jesus is in you, you are no longer ordinary.
Wakati ambapo damu ya Yesu iko ndani yako, wewe tena sio wa kawaida.
Hebu sema hivyo.
Once the blood of Jesus is in me, I'm no longer ordinary.
Hey, somebody say, I'm no longer ordinary.
No. You are not just like anybody else.
Wewe sio kama yeyote yule.
Can I talk to a living church?
Wacha niongeleshe kanisa iliyo hai.
You are not just like anybody else.
Wewe sio tu kama yeyote yule.
You may be dressing like them, but inside you, you are different.
Unaweza kuvaa kama hao, lakini ndani yako ni tofauti.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
So this is to bring to the attention of everybody in this house
Hii ni kuleta kila mmoja aweze kutazama jambo hii,
the benefits of the Lord's table.
faida ya meza ya Bwana.
Listen to me, church.
Hebu nisikizeni kanisa.
Prayers have its part.
Maombi yana sehemu yake.
Fasting has its part.
Kufunga kuna sehemu yake.
But here Jesus is not telling us. You know, Jesus is the Son of God and he is God.
Unajua Yesu ni mwana wa Mungu na yeye pia ni Mungu.
He would have told us, pray and you'll have everlasting life.
Angetuambia ombeni na mtapata uzima wa milele.
Fast and you'll have everlasting life.
Fungeni na mtapata uzima wa milele.
But here he's saying, you drink
Hapa anasema kunywa
and you eat.
na kula.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is to speak to somebody. Let everything work in its own ordinance.
Hapa ni kuongelesha kila mtu na kusema kwamba wacha kila kitu kifanye sehemu yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in the Lord's table, number 4, there is a release of God's life into our system.
Katika meza ya Bwana, jambo la nne ni kuachilia kwa uhai wake Mungu kwa sehemu zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is to speak to somebody that Jesus is releasing his life into your life.
Hii ni kunenea mtu na kumwambia kwamba Yesu anaachilia maisha yake kwa maisha yako.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
I say praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Number 4, you live a life of limitless.
Jambo la nne, unaishi maisha ambayo haina mipaka.
Maisha ambayo hayana vipimo.
A life that is limitless.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
That's what the Bible says. You can do all things
Na ndio sababu Biblia inasema unaweza kuyafanya yote kupitia Kristo ambaye anakutia nguvu.
through Christ who strengthens you. There are no limitations.
Hakuna vipimo.
Why?
Kwa nini?
Because of the blood of Jesus.
Kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo.
So when Jesus says, you drink my blood and eat my flesh,
Yesu anaposema kunywa damu yangu na ule mwili wangu, unapata uhai wa milele.
you have eternal life. Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
I say in Jesus' name, no obstacle will stand your way.
Nasema katika jina la Yesu, hakuna vizuizi ambavyo vitasimama mbele yako.
I say, no obstacle
No, hakuna vizuizi ambavyo vitasimama mbele yako.
that will stand your way. Here you are just seeing bread.
Hapa unaona tu mkate, unaona tu divai.
You are just seeing the wine. This is a mystery.
Hii ni siri, jambo ambalo halieleweki kisawasawa.
This is a mystery.
Hii ni jambo ambalo halieleweki kisawasawa.
Mystery of God.
Siri yake Mwenyezi Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In baptism we say that baptism is death, burial, and resurrection with Christ.
Katika kubatizwa tunasema kwamba ubatizo ni kukufa, kuzikwa na kufufuka na Kristo.
And you see just somebody going into the water,
Unaona mtu anaenda kwenye maji,
we bury him, and he comes up.
tunamzika, alafu anafufuka.
Kumbe kwa macho tunaona tu jamani kama alienda swimming.
In our normal eyes we see like somebody ameenda tu kuogelea.
We! Sema hivyo.
Where?
Niki, twende.
Where?
Kwa ulimwengu wa kiroho,
In the spiritual world,
huyo mtu amekufa,
that person has died, he has been buried,
amezikwa na amefufuka.
and he has risen.
He is a new creature.
Yeye ni kiumbe kipya.
Give a hand clap to the Lord.
Hebu mpigie Bwana makofi.
So when we talk about the Lord's table,
Napoongea kuhusu meza ya Bwana,
it is another mystery
ni siri, ni jambo lingine ambalo halieleweki kisawasawa, ambalo lazima ifanywe.
which has to be done. Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
The Lord's table is not spiritual.
Meza ya Bwana ni sio ya kiroho,
It's not spiritual. It is physical.
ni ambayo inaonekana ya kawaida.
He took bread.
Alichukua mkate, akachukua divai.
He took wine. Twende?
He took bread and he took wine. Bread, bread and he took wine.
Niki. Real things,
Akachukua vitu vya kawaida vinavyoonekana,
but have heavenly meaning.
lakini vina maana vya kiungu.
Similarly with baptism.
Hivyo hivyo katika ubatizo.
Baptism is not spiritual,
Kubatizwa sio kwa kiroho, lakini matokeo yake ni ya kiroho.
but the outcome is spiritual.
Tunakuingiza kwa maji
We put you in the water and then we remove you from the water.
na tunakutoa. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is to speak to somebody.
Hii ni kumwongelesha mtu.
This is a mystery designed by God
Hii ni siri ambayo imetengenezwa naye Mwenyezi Mungu
to give a believer unhindered access.
kumpa muumini upenyo ambao hauna vizuizi.
Hallelujah.
Haleluya.
Unhindered access.
Upenyo ambao hauna vizuizi.
Tuongee hiyo kanisa.
Unhindered access.
Hey, this side, this guys, let's go this side.
Unhindered access.
Okay.
Unhindered access.
That side.
Unhindered access.
That side.
Unhindered access.
The last corner over there. Okay. Unhindered success. I mean unhindered access.
Unhindered. Upenyo ambao hauna vizuizi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What does this tell me?
Inaniambia nini?
The Lord's table is something wonderful.
Meza ya Bwana ni kitu cha ajabu.
It is a great thing.
Ni kitu kikuu.
You begin to live in the miraculous realm.
Unaanza kuishi katika maisha ya kimiujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema unaanza kuishi maisha ya kimiujiza.
You start living a miraculous life.
Wamama nisikizeni, you begin to live a miraculous life.
Mothers, listen. Unaanza kuishi maisha ya kimiujiza.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
Because this is about our God.
Kwa sababu hii ni kuhusu Mungu wetu.
So when Jesus is talking this great word, that you have eternal life.
Yesu anapoongea maneno haya makuu kwamba una maisha ya milele.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
What does this tell me?
Hii inaniambia nini?
You have divine connection.
Umeunganishwa katika njia ya kiungu.
Supernatural breakthrough.
Upenyo wa kiungu.
You exercise dominion.
Unatembea katika utawala.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
Nimesema, you have divine connection.
Umeunganishwa kiungu.
Hello?
Hello?
Divine?
Connection.
Because the blood of Jesus is in you.
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko ndani yako.
Hello?
Hello?
The blood of the Pastor Mike's young son, hii damu ndio ile.
Pastor Mike's young son Ebenezer, the blood of Pastor Mike is in Ebenezer.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati watoto wengine wanashangaa kama watakaribia Mike,
When other children are wondering, can we move close to Mike?
kale kako na free entry.
That one has uwezo wa kukuja mpaka karibu kabisa.
Am I talking to somebody?
Natumai namuongelesha mtu.
So this is to speak to somebody, the power
Hii ni kuongelesha mtu
of the Lord's table.
nguvu za meza ya Bwana.
It is marvelous.
Ni ajabu.
It is wonderful.
Ni ya kupendeza.
This is not something you should miss.
Hii ni kitu ambayo hutakani ukose.
No, you should not miss it. It is wonderful.
Usikose. Ni ajabu.
The blood of Jesus is part of me.
Damu ya Yesu ni sehemu yangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I begin to live a miraculous life.
Naanza kuishi maisha ya kimiujiza.
The blood of Jesus is your weapon of victory.
Damu yake Yesu ni silaha yako ya ushindi.
Hello.
Hello?
The blood of Jesus is your weapon of victory.
Damu ya Yesu ni silaha yako ya ushindi.
It's your hope for the future.
Ni tumaini kwa siku za usoni.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
The blood of Jesus restores courage.
Damu ya Yesu inarejesha ujasiri.
Glory to Jesus.
Amen.
It restores courage.
Inarejesha ujasiri.
So every mother, father, son, and daughter who is in this house,
Kila mama, baba, binti, kijana aliye katika nyumba hii,
you are not ordinary.
wewe sio wa kawaida.
You are not just like anybody else.
Wewe sio kama yeyote yule.
I know you belong to families, but you are not them.
Najua wewe ni wa familia, lakini wewe sio kama hao.
The blood of Jesus is our hope for the future.
Damu ya Yesu ni tumaini letu la siku za usoni.
What does this tell me? It tells me something powerful that you and me should understand.
Inaniambia nini? Inaniambia kitu chenye nguvu, kwamba wewe na mimi inabidi tuelewe Mungu wetu hajawahi shindwa kutenda wema wake.
Because our God has never failed to do his good. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So the blood leaves us a connection.
Kwa hivyo damu inatuacha tukiwa tumeunganishwa.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
The purpose of the blood is connection.
Kusudi ya damu ni kuunganisha.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
So what Jesus could do, you can do.
Yale ambayo Yesu ana uwezo wa kufanya, unaweza kuyafanya kwa sababu ya damu.
Because of the blood. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Number two.
Jambo la pili.
So number one, we have said one benefit is eternal life.
Jambo la kwanza tumesema kwamba faida ya kwanza ni maisha ya milele.
The second benefit, hello, is he will raise you up
Faida ya pili, halo, ni atakufufua wewe katika siku za mwisho.
in the last days. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Church, you will rise.
Kanisa, utafufuliwa.
Nasema you will rise.
Nasema utafufuka.
It is a promise.
Ni ahadi.
And the promise
Na ahadi
is connected with the connection.
imeunganishwa na kiunganisho.
So we are connected to Jesus. The way Jesus died and rose, you will die and rise.
Kwa hivyo tumeunganishwa na Yesu. Jinsi Yesu alikufa akafufuka, ndivyo ambavyo tutakufa na tufufuke.
Somebody say, praise the Lord.
Praise the Lord.
He will raise you up in the last day.
Atakufufua siku ya mwisho.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
That means he will not leave you to decay.
Hiyo inamaanisha hatakuacha uoze.
Hallelujah.
Hallelujah.
So remain confident and strong.
Kwa hivyo kuwa na ujasiri na mwenye nguvu.
Don't fear hell and the devil.
Usiogope kuzimu wala shetani.
Ambia mtu hivyo.
Don't fear hell and the devil.
Hey, neke twende. Jameni, simuongee kama watu wako church. Hey guys, let's go.
Don't fear hell and the devil.
No.
La.
You will resurrect.
Utafufuka.
And you will not resurrect to damnation. You will resurrect to eternal glory.
Hautafufuka ili uhukumike, utafufuka kwa utukufu wa milele.
You have been told early.
Umeambiwa mapema.
Ambia mwenzako nimeambiwa mapema. Jesus has already told us the future, how it will be, that he will raise you up.
Yesu ashatuambia vile siku za usoni zitakuwa, kwamba atatufufua sisi.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
Am I talking to a living church?
Natumai inaongelesha kanisa iliyo hai.
What a joy it is to realize what God has for us.
Ni furaha namna gani kutambua yale ambayo Kristo ako naye kwa ajili yetu.
The blood of Jesus has endless divine power.
Damu ya Yesu ina nguvu za milele ambazo hazina mwisho.
Hello.
Halo?
Power that never ends.
Nguvu ambazo haziishi.
Power that is ever there.
Nguvu ambazo kila wakati zipo.
It does not diminish.
Haipunguki.
It never goes down.
Haiendi chini.
It is ever powerful.
Kila wakati ni nguvu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
The blood of Jesus averts danger.
Damu ya Yesu inaondoa hatari.
Hello?
Halo?
It averts danger.
Inaondoa hatari.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
It averts danger.
Inaondoa hatari.
Are you fearing?
Je, unaogopa?
Are you fearing?
Je, umeogopa?
The blood of Jesus averts danger.
Damu ya Yesu inaondoa hatari.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
The other day we were preaching in a crusade in a place known as Rongo.
Juzi tulikuwa tunahubiri mahali panaitwa Rongo.
And we preached until it was late at night.
Tukahubiri mpaka usiku.
And the team that we were together, I told them, we are going back to Nairobi.
Na kundi ambalo tulikuwa nao nikawaambia tunarudi Nairobi.
Saa hizo ni saa 3 za usiku.
That time it is 9 p.m.
Nikawaambia, we are going back to Nairobi.
I told them tunarudi Nairobi.
And I told them, bow your heads and we pray.
Na nikawaambia inamisha vichwa tuombe.
And we prayed.
Na tukaomba.
We declared the blood of Jesus on the road.
Tukatangaza damu ya Yesu katika barabara.
We declared the power of God on the road.
Tukatangaza nguvu zake Mungu barabarani.
We declared the blood.
Tukatangaza damu.
And we said amen.
Tukasema amina.
Kawaambia vaeni mishipi.
I told them put on the safety belts.
Vaa mshipi.
Put on the safety belts.
Niki, twende.
Vaa mshipi.
Mimi nikakalia steering.
And then I got onto the steering.
There were no cars on the road.
Hakukuwa na magari barabarani.
Saa 5, saa 6, saa 7.
11, 12, 1, 2.
By around midnight we were around Narok.
Saa 6 usiku tukawa pale Narok.
Saa 7, saa 6 we were around Mai Mahiu.
Saa 7 we were at Mai Mahiu.
And then when we were about to go to Limuru,
Wakati tulikuwa karibu tuelekee Limuru,
one of my colleagues said,
mmoja wangu akasema,
Bishop, we are not going to pass that the ile hii kanjia kana, there's this way Ruaka side.
askofu, tusipitie hiyo njia ya Ruaka.
Njia ya Ruaka ni mbaya usiku.
Hey, the road at Ruaka is bad at night.
Njia ya Ruaka ni Hiyo ni mbaya usiku.
Mbaya usiku. That one is bad at night.
And I told him,
Na nikamwambia, mchungaji, unakumbuka tuliomba?
Pastor, do you remember we prayed? You remember we prayed and declared the blood of Jesus on the road?
Unakumbuka tuliomba? Na tukatangaza damu ya Yesu barabarani.
Those ones you are calling bad, the blood of Jesus has taken care of.
Yale ambayo unaita mabaya, damu ya Yesu imeshughulikia. Hallelujah.
And I told him I'm not changing direction.
Na nikamwambia kwamba mimi sigeuzi mwelekeo.
That same side is what I will use.
Hiyo njia ndio nitapitia.
Because the blood of Jesus will always go ahead of you.
Kwa sababu damu ya Yesu itaenda mbele zako.
Somebody say, praise the Lord.
Praise the Lord.
It delivers you.
Inakukomboa wewe.
The blood of Jesus holds your blessing securely.
Damu ya Yesu inashikilia baraka zako zikiwa thabiti.
Let's go, church.
The blood of Jesus holds your blessings securely.
The blood of Jesus holds your blessing securely.
Inashikilia baraka zako kwa njia thabiti.
You know, there are some people who fear that they will not have what they have in some years to come.
Unajua kuna watu ambao wanaogopa kwamba hawatakuwa na yale ambao wako nayo sasa katika miaka inayokuja.
Hebu cheka kidogo kanisa.
Just laugh a bit, church.
Ulichekaga lini jameni? Na iko najua hata ukicheka hatutaona.
When did you last laugh? Even if you laugh, we cannot see.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can I talk to somebody?
Wacha nimwongeleshe mtu.
If God says something, he has said it.
Yes, Mungu akisema kitu, ameisema.
The blood of Jesus will hold your blessing securely.
Damu ya Yesu itashikilia baraka zako kwa njia thabiti.
When God gives you something, nobody will take it.
Wakati Mungu amekupa kitu, hakuna yote ambaye ataichukua.
Somebody said, nobody will tunya me.
Hakuna yote ambaye ataichukua.
Niki, twende.
Nobody will tunya me.
Nobody can take it.
Hakuna yote ambaye anaweza kuichukua.
It is securely mine.
Kwa hakika iko thabiti ndani yangu.
Some people fear in future I may be miserable, I may be poor, watoto watakuwa wakubwa, waniache, niishi huko hivi nikiombaomba. Oh!
Some people fear the future and sema, siku za usoni, the children will leave me, I'll be borrowing here and there, I'll be desperate. La.
Ambia mwenzako, I'm secure.
I am secure.
The blood of Jesus is taking care.
Damu ya Yesu inashughulikia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
What does this tell me?
Hii inaniambia nini?
It tells me something, church.
Inaniambia kitu kanisa.
As we celebrate the Lord's table, glory to Jesus.
Tunaposherehekea meza ya Bwana, tukufu kwake Yesu.
The Lord's table opens our eyes of understanding.
Meza ya Bwana inafungua macho yetu ya kuelewa.
Glory to Jesus.
Utukufu kwake Yesu.
Opens our eyes of understanding.
Inafungua macho yetu ya kuelewa.
Sema hiyo.
It opens our eyes of understanding.
When the two men were going to Emmaus,
Wakati watu wawili walikuwa wanaelekea kule Emmaus,
they went discussing about Jesus, and a man came and joined them.
wakaenda wakiongea kuongea kumhusu Yesu, na jamaa akakuja akaungana nao.
And this man asked them, what are you talking about?
Huyu jamaa akauliza, mnaongea kuhusu nini?
And this guy said, we are talking about Jesus.
Wakasema tunaongea kumuhusu Yesu.
And they said he was mighty in words and in deeds.
Wakasema alikuwa mwenye nguvu katika maneno na matendo.
We expected that he would rise and deliver Israel.
Tulitarajia kwamba atafufuka na akomboe Israeli.
Today is the third day.
Leo ni siku ya tatu.
He is nowhere.
Hayuko mahali popote, haonekani.
He's nowhere.
Hayuko, haonekani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as they were going, Jesus pretended as if he was passing.
Walipokuwa wanaendelea, Yesu akajifanya sasa alikuwa anapita.
And they told him, come in.
Wakamwambia njoo ndani.
Sometimes just invite Jesus.
Tafadhali tu wakati mwingine mkaribishe Yesu.
Just invite him.
Mkaribishe tu.
Come in.
Kuja ndani.
When they were there on the table, Jesus broke the bread.
Wakiwa mezani Yesu akamega mkate.
And their eyes were open.
Alafu macho yao yakafunguka.
I want to tell you there is going to be great revelation in your life.
Nataka kusema kwamba kutakuwa na ufunuo mkubwa maishani mwako.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
You are not going to be a slave of issues and circumstances.
Hautakuwa mfungwa wa mambo na vitu.
For God is going to be with you.
Kwa sababu Mungu yu pamoja nawe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
This gives me strength to know that our God does not lie.
Hii inanipa nguvu kujua kwamba Mungu wetu hadanganyi.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
The Lord's table
Meza ya Bwana
makes you practically acquainted with the Master.
inakufanya uweze kujuana na Bwana.
Glory to Jesus.
Tukufu kwake Yesu.
You remain connected.
Unabaki ukiwa umeunganishwa.
Benefits of connection.
Faida za kuunganishwa.
You will have peace.
Utakuwa na amani.
Hello?
Halo?
The benefits of connection.
Faida ya kuunganishwa.
You will be delighted in the Lord.
Utakuwa kufurahia katika Bwana.
You will become his portion.
Utakuwa sehemu yake.
Your prayers will be answered.
Maombi yako yatajibiwa.
Somebody say, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You will be built up.
Utajengwa.
You will prosper because of the connection.
Utaweza kufaulu kwa sababu ya kuunganishwa.
What a joy it is to be in the king's house.
Ni furaha namna gani kukua katika nyumba ya mfalme.
This is a great day.
Hii ni siku kuu.
Church, the Lord's table is not any other thing.
Kanisa, meza ya Bwana sio kitu kingine tu kile.
Mm-mm.
No.
Sema no.
No.
The Lord's table is not just any other thing.
Meza ya Bwana sio kitu chochote tu kile.
If Jesus does something, the Bible says he does not lie.
Wakati ambapo Yesu anafanya kitu, Biblia inasema kwamba yeye hadanganyi.
And I want to speak to somebody here today.
Nataka kumwongelesha mtu hapa leo.
You are going to experience transformation in your life.
Unaenda kupitia kubadilishwa maishani mwako.
I say you are going to see things happening in a supernatural way.
Nasema unaenda kuona mambo yakitendeka katika njia tofauti maishani mwako.
Just by being a partaker, connecting with Jesus, the blood of Jesus to be your blood.
Kwa kukuwa tu mshirika, kuweza kuchukua meza ya Bwana, damu ya Yesu kuwa damu yako.
Hey, hey. Hey, hey. We, damu ya Yesu kuwa damu yako.
Yeah. The blood of Jesus becoming your blood.
That is beautiful.
Hiyo ni ya kupendeza.
That's high honor.
Hiyo ni heshima kubwa.
Somebody declare that.
That is high honor.
That is high level honor.
Hiyo ni heshima ya daraja ya juu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ati ndani yako kunatembea damu ya Yesu.
In you the blood of Jesus flows.
Uh-uh. Uh-uh. Sio hii damu ya maguka zako.
Not this blood of your grandparents.
Huyu anakuwa na damu ya guka yake huyu.
Hey, this one has the blood of his grandfather.
Unaona vile anapenda kuokota okota vitu babu yake na baba yake alikuwa anapenda kuchukua vitu za watu.
See the way?
Damu ndio hii.
You see the way he likes speaking things. His grandfather used to just speak things.
Listen to me.
This is their blood. Nisikize.
The old blood has gone out.
Damu ya kale imeondoka.
The new has come in.
Mpya imekuja. Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to declare to you, you are not ordinary.
Nataka kutangazia wewe. Wewe sio wa kawaida.
You are going to see the manifestation of God.
Unaenda kuona udhihirisho wake Mungu.
And I want to speak to somebody to believe
Nataka kuongelesha mtu naamini kwamba Mungu sio muongo.
that God is not a liar. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Can you stand up wherever you are?
Simama mahali popote ulipo.
I want